Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Mubajjal TV, karibu katika matangazo yetu mara baada ya mashindano haya makubwa kabisa yaliyoweza kufanyika katika jiji la Dodoma, mashindano ya watu wenye ulemavu yaliyoweza kuletwa moja kwa moja na taasisi ya Riziki Lulida Foundation katika eneo hili la jiji la Dodoma, mashindano ya kitaifa yaliyokusanya washiriki kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Tuko naye hapa mshindi namba moja, mshindi wa juzuu 7 ambaye ameondoka kidedea kwa namba 1, Ukti Time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema.
Vipi hali?
Nzuri, alhamdulillah.
Masha Allah, mtazamaji wetu anakuangalia mubashara. Hebu tuambie siri ya mafanikio yako Ukti Time ni nini?
Siri ya mafanikio kwanza ni qiyamul layl.
Qiyamul layl.
Naam.
Kuamka usiku. Ukafanya ibada, ukamlilia Mola wako.
Naam.
Kwa hiyo unataka kutuambia Ukti Time nawe unaamka usiku?
Ndio.
Allahu Akbar. Kuna siri gani sasa katika kuamka usiku?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl.
Ndio.
Amesema usimamishe swala, yani wakati ule ambao jua limepinduka na wakati ambao jua yani linazama, ni kama yani inaingia usiku. Wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr
kana mashuhuda. Allahu Akbar.
Qur'ani yani na Qur'ani alfajiri, yani na swala alfajiri, lakini pia imekusudiwa Qur'ani, yani wakati ule alfajiri ukisoma Qur'ani, yani inakuwa ile Qur'ani inaingia kabisa kabisa yani.
Hakika, hakika, Masha Allah. Kwa hiyo siri ya mafanikio mojawapo ni kuamka usiku.
Ndio.
Ukasoma Qur'ani.
Naam.
Ukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo ambalo analifanya Time mara kwa mara. Kuna siri nyingine iliyojificha katika mafanikio haya?
Siri nyingine iliyojificha ni dua za wazazi na walimu.
Allahu Akbar.
Naam.
Masha Allah. Dua za wazazi na walimu.
Naam.
Namna gani zinapatikana hizi na zina siri gani hizi?
Namna ambavyo yani ukitaka mzazi wako akuombee dua, mtii anachokwambia. Akikwambia mwanangu usifanye hivi, jitahidi. Ikiwa kile kitu si cha maasi ambacho kakuamrisha kukifanya, fanya. Ikiwa kile kitu ambacho kakuamrisha kukiacha ni kitu ambacho ni cha maasi, acha. Hapo mzazi atakuwa anakupenda na atakuwa anakuombea kheri popote ambapo utakuwa.
Allahu Akbar.
Naam.
Na siri ya dua kwa mwalimu inapatikanaje?
Kuwa na tabia njema Kwa mwalimu wako.
kwa mwalimu wako.
Mwalimu wako ni kama mzazi wako.
Ukawa unamsikiliza.
Akikwambia kitu chochote, jitahidi. Yani saa nyingine waudhika kweli, lakini yule ni mwalimu wako na ana sehemu kubwa katika maisha yako. Wewe kakunyanyua daraja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kashajalia kweli utakuwa, lakini kupitia yeye ndio umekuwa. Kwa hiyo unatakiwa pia umheshimu na kila anachokwambia kama ni cha kheri ukifanye.
Tumepata siri kubwa kabisa mtazamaji, kwamba siri ya kwanza ni kuamka usiku, kuweza kusoma Qur'ani, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unataka kufanikiwa katika mambo, hiyo ndio siri ambayo tumeambiwa na Ukti Time, mshindi wa kwanza wa juzuu 7, mshindi ambaye ameweza kuondoka na toyo katika siku hii ya leo katika mashindano haya yaliyoandaliwa na taasisi ya Riziki Lulida Foundation inayopatikana makao makuu yake hapa jijini Dodoma, na mashindano haya yameweza kufanyika hapa katika ukumbi wa Mabeo. Na siri ya pili tumeambiwa ni kuweza kupata dua ya mzazi wako. Hakikisha unapata dua kutoka kwa wazazi wako, lakini pia kupata dua kutoka kwa walimu wako. Kama unataka mafanikio katika mafanikio yako ya kielimu, yawe ni mafanikio ya maisha yako ya duniani, maisha yako ya akhera, ni lazima uweze kupata mambo haya mawili ama matatu ambayo yameweza kuyataja.
Ukti Time. Ukti Time, tukiwa tunamaliza, watu wengi wana walemavu, lakini baadhi yao wana waficha wakiona kwamba labda pengine ni mikosi ama ni mzigo katika familia. Wewe leo umeweza kufika hapa na umeshinda na umejitahidi katika kusoma na bado unaendelea kusoma. Familia yako bila shaka inasikia fahari na furaha kuwa na mtu kama wewe. Unaiambiaje familia ya yule ambaye inakusikiliza, pengine wamepewa mtihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpata mlemavu, lakini wao hawakuridhika na mtihani waliopewa, wamemfungia ndani, wanamnyima haki zake za msingi. Ongea nao ili waweze kukusikia. Nini unawaambia?
Mimi ninachowahusia wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu mwenye ulemavu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, anastahiki vitu kama wanavyopata watu wengine, ikiwa elimu, malezi mazuri, pia yeye ana haki ya kupata vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazazi wasichukulie kwamba ni nuhusi, sijui anasema hivyo. Mimi kuna mtu anakwambia ni laana hii, sijui ametoka kwa mababu. Usichukulie hivyo, yule ni binadamu kama binadamu wengine, na pia anahitaji, yani ana mahitaji kama wewe mtu wa kawaida ambayo unahitaji. Na pia katika swala jingine, sisi wenyewe watoto, yani tunazaliwa tukiwa katika hali hii. Ukishazaliwa katika hali hii, jikubali, jikubali, na ukijikubali yani utafanikiwa. Lakini ukiwa ujifikiria mimi hivi nitafanyaje, hivi nilivyo itakuwaje, hapo kila kitu itakuwa kwako kizito.
Allahu Akbar.
Wewe usiseme siwezi, sema vipi nitaweza.
Leo umekuwa mshindi na mashindano bado mwaka kesho yanaendelea. Tutarajie nini katika mashindano yanayokuja, ima ni hapa au mashindano ya maeneo mengine?
Tarajieni kheri, na sana sana naambia watu wa Tanga waendelee kuniombea dua, na nahitaji support yao kwa sababu mimi ni mwanatanga mwenzao, kwa hiyo dua zao bado nazihitaji niweze kufanikiwa katika hili na jenginelo inshallah.
Ndio. Masha Allah. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, ni Ukti Time Muhammad ambaye ni mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya watu wenye ulemavu yaliyofanyika hapa katika ukumbi wa Mabeo ndani ya jiji hili la Dodoma, na yameshirikisha juzuu mbalimbali, lakini yeye ni mshindi wa topu. Juzuu ya mwisho ilikuwa ni juzuu 7 kwa mwaka huu kama ambavyo tumeweza kufuatilia. Lakini cha kujiuliza, ndugu yetu Ukti Time ni mlemavu wa macho. Mlemavu wa macho, hajawahi kuiona dunia kama ambavyo unaiona wewe, hajawahi kukiona kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo unakiona wewe, lakini yeye amekihifadhi na anajisikia fahari kuhifadhi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ambao tumepewa macho, je, tumeridhika kukipuuza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatujui kwamba kufanya hivyo itapelekea siku ya Kiyama kufufuliwa tukiwa vipofu, wakati duniani tulikuwa tunaona? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yu'rid wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Yoyote atakayekipuuza kitabu changu, atakayepuuza Qur'ani yangu, basi maisha yake yatakuwa ni ya dhiki na siku ya Kiyama tutamfufua akiwa ni kipofu. Mimi na wewe tumeridhika kuipuuza Qur'ani tukafufuliwe tukiwa kipofu siku ya Kiyama. Bila shaka tutapata ibra kutokana na haya yaliyojiri katika ukumbi huu wa Mabeo, lakini pia na yale ambayo tunaendelea kuyaona kupitia watu hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani, lakini wanafanya makubwa kushinda hata wale ambao ni wazima. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas Ibn Shaban, nilikuwa naye Ukti Time binti Muhammad, mshiriki katika mashindano haya, lakini ameweza kuibuka kidedea. Kumbuka Ukti Time anatokea jijini Tanga, Tanzania. Ushindi unarudi Tanga. Hongera kwa watu wa Tanga, hongera kwa wote ambao wameweza kufanikisha mashindano haya, hongera kwa taasisi ya Riziki Lulida Foundation kwa kuweza kusimamia mambo haya, na tunaiombea kheri. Allah azidi kuibariki na azidi kuendelea katika kusimamia mambo haya na mengineyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.